Hello guys, welcome back to your favorite YouTube channel. This is Pashwa TV. I'm your MC Davido, and today I have a very very interesting video. Na kabla sijaingia kwenye video, make sure you subscribe, like, comment and share our videos hapa kwenye Pashwa TV. Alafu pia piga kwenye comment section hapa chini, make sure umecomment. So today I have this interesting story. Kuna venye wasee wanaenda Zimbabwe kuuza vidole and it's been trending so far. Unaenda Zimbabwe unauza vidole za miguu, wanasema wanatumia kwa rituals na uchawi na unapewa domob kama 4 million. So there's this one Kenyan guy mwenye alienda kule Zimbabwe lakini akatapeliwa juu ya hii story ya kuuza vidole. Let us listen to his story alafu tujue vile ilikuwa kule Zimbabwe. This is the Zimbabwean story. Aha. Bro, mambo vipi?
Poa sana.
Hey, inakuwaje? Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Eric.
Aha.
Niko tu poa kiasi.
Manze naona hapa hivi jo, uko injured kiasi.
Bana jo, unajua ni hali ya maisha kutafuta bana.
Sasa niambie, umeniambia ulinipigia simu ukaniambia kwamba unataka kuhojiwa kuhusu story ya Zimbabwe, kwamba ulienda Zimbabwe na ukatapeliwa.
Yeah. Yeah.
Hebu nieleze kwamba ulijuaje hii story ya Zimbabwe kwamba watu wanauza vidole kule?
Bro, kwanza unajua kwanza hali ya maisha ni kutafuta kwanza. Sasa ukiona chance mahali unajipa kwanza roho safi juu ya hiyo story, unaona? Sasa mimi nilikuwa tu niko community mazee, nikaona kuna venye naona jamaa anatajirika one time. Hadi wale mambo nilikuwa na study na watu chuo, naona uko na magari saa hizo. Sasa nilikuwa na mimi sina kitu mazee, mbele nyuma sina kitu.
Na wewe sasa hiyo huna kakitu. So kuna hii ni sure bet, ukienda hivi unapata do. Manzee pole pole manzee hizo tu.
Bana, sasa nikaona tu nikienda hivyo, pia mimi ndio kama wao pia. Sasa
So hebu nieleze ulipataje hela za kuenda Zimbabwe ama ulifanyaje?
hela kwenda Zimbabwe hizi mimi singekosa, manake niliongea na marafiki yangu kadhaa wenye nilikuwa na wao na nikawahakikishia kwamba narudi nikiwa nimejaza mifuko sawa.
Kwa hivyo ulikopa deni kwao?
Nilikopa deni mtu wangu. Hata saizi nakwambia saizi sina hata hali ya kulipa hiyo deni pia.
Hivyo basi ulienda kwa namna gani kule Zimbabwe? Ulienda na ndege ama ulisafiri kwa gari?
Zimbabwe unajua ni ndege, lazima una ndege ndugu yangu. Yeah.
So kwa hivyo kama ukakopa pesa ukapanda ndege uende Zimbabwe kuuza vidole vyako vya mguu.
Ilikuwa hivyo sasa.
Sasa ukifika kule hali ikakuwaje?
Sasa bwana, kufika huko ule agent nilikuwa na yeye mwenye alinipeleka alienda kanitupanisha mara moja huko. Unajua sasa mimi nimefika katika nchi geni. Sijui yoyote hapo mahali. Sasa nikaambiwa hapo ndio Zimbabwe nimefika. Agent mwenye nilikuwa naye nampigia simu ni mteja na hali ishageuka tayari.
Sasa hiyo ushakatwa kidole.
Bado kidole bana, mtu wangu nakwambia ilikuwa ishaenda hivyo. Sasa ningefanyaje? Kwa maana tulitangulia kwanza kwenda kwanza kwa registration office pale hivyo.
Na sasa
Na tukaambiwa sasa tutulie kwanza, tungoje kwanza wenye wako ndani wamalizie kwanza, wapewe malipo yao waende.
Kwa hivyo kuna watu wanatoka kule hawana vidole.
Tuko wengi bana ndugu yangu, tuko wengi kutoka nchi tofauti tofauti, tuko wengi sana. Mimi nilikuwa mmoja wao.
Kwa hivyo ukaingia ukapewa, ukahakikishiwa kwamba baada ya kukata kidole utapewa hela.
Niliambiwa baada ya kukata kidole nitafanyiwa kitu inaitwa registration hapo hivyo, alafu process in my payments. Sasa wakati walikuwa shakata kidole tukaambiwa tungoje kwa ofisi nyingine pale kando. Wakati ukaenda hivyo ukaenda ukaisha, wale ambao tulikuwa nao maajenti ambao tulikuwa na wapya wao hakuna mmoja naona hapo karibu. Sasa tumebaki tukiwa sasa wananchi watupu peke yao.
Peke yenu wale ambao mmeshakatwa vidole. Kutembea ishakuwa shida.
Hivyo sasa ofisi ambayo ilikuwa tumeambiwa sijui tumekuja pale kurejistiwa, kumbe si nyumba ya mtu, hata si ofisi pia. Kurudi hivi napata hakuna mtu yote hapo ndani. Unaona sasa?
Hatari hatari majamaa.
Yeah.
Sasa kwa hivyo sasa hizi sasa nikuulize, zile hela za kurudi kutoka Zimbabwe ilikuwaje ndio ukarudi hapa Kenya?
Nilikuwa nishajipanga tayari, nilikuwa najua naenda kurudi na kwenda na kurudi. Unaona sasa?
Zile ambazo ulikuwa umekopa.
Zilizalia ndani kidogo za kurudi pia.
Na kwa hivyo ukatoka huko bure bure bila vidole.
Kavu kavu, nilikuwa najua narudi nikiendesha gari mtu wangu, lakini nimerudi nikiwa mguu bana, mguu na lami bana.
Sasa hawa watu ambao uliwakopesha hela wanasemaje kwa sasa?
Yeah. Nakwambia ni challenge kubwa sana. Saizi nafikiria kuuza hata shamba nilipewa na babangu ile ndogo hiyo. Angalau niweze kusuluhisha hii tatizo hili.
Hii ni hatari. Kwa hivyo wewe ulikatwa vidole vingapi hapa hivi tueleze?
Na mimi nilitaka niendeshe mashine kubwa bana, nilikuwa nataka kuendesha mashine kubwa. Mimi nilifagia zote bana.
Hivi hauna vidole hapa?
Nilifagia zote, nilikuwa najua naendesha mashine kubwa bana.
Hebu nitizame.
Usiguze, achana nayo, usijaribu.
Hii hapa kuna damu kidogo.
Achana nayo ndugu yangu, achana nayo, achana nayo.
Sawa sawa basi.
Ai, achana.
Hivyo ndio hivyo hali ilivyo manze. Hapa hivi kwenye hiyo story ya Zimbabwe, hivi ndivyo watu wanapitia saa hizi. Watu ambao wanakwenda kule, Watanzania sana sana wanakwenda kule, na huyu ni Mkenya mmoja ambaye alikwenda kule ili aweze kukatwa kidole apewe shilingi milioni 4, lakini sasa hivi jamani, jamaa hana kakitu, imekuwa hali ilivyo, sijui itakuwaje kwake, akopa deni aende kule. Tafadhali msitapeliwe wa Kenya wenzangu, manake huu utapeli umekuwa wingi sana.
Zimbabwe saizi watu wanalia vidole vinakatwa wafanyiwe sijui rituals, lakini hali ilivyo. Kwa hivyo unasemaje sasa kwa sasa?
Hivyo ndugu yangu, nilikuwa naomba hivi, kama kuna wale wa Kenya wahisani wangu pia wanaweza pia niangalia venye nilivyo, hali yangu ni mbaya nakwambia, na sina hela za kusuluhisha ya maneno ya madeni ya Wakenya wenzangu pia. Kama kuna mwenye anaweza jitokeza pia nisaidie pia kulipa hiyo deni, naweza shukuru sana.
Kwa hivyo wacha tuone kwenye comment section hapo kama Wakenya wataweza kusaidia.
Zaidi ya shilingi 200,000 nitatoa wapi jamani saizi? Nitatoa wapi hizo hela saizi? Hiyo ilikuwa nauli ya kuenda na kurudi. Na zilikuwa hela zangu, hela za deni bana.
Sawa, kwa hivyo pole sana kwa yale yaliyokutokea.
Haya.
Tukuombea Mwenyezi Mungu aweze kuponya.
Haya.
Alafu pia hizo hela uweze kupata ukalipe deni zako.
Nashukuru sana.
Kwa hivyo hapo kwenye comment section, hebu tuambie una feel aje kuhusu story ya ndugu yetu hapa Eric ambaye alijitolea kwenda Zimbabwe akidhani kwamba ataomoka, lakini hiyo kuomoka kumbe ni kutapeliwa na vidole vyake vya mguu vishaenda vyote. Kwa hivyo kwenye comment section hapo tueleze una feel aje kuhusu story, alafu make sure umesubscribe. Nimekuwa wako MC Davido na hii ni Pashwa TV. Asanteni sana kwa muda wenu.
Nashukuru pia nami pia.